Hadhi Mbalimbali Wanamuomboleza Diwani Mteule Kaunti Ya Kakamega Godliver Omondi Aliyefariki Baada Ya Kuugua Kwa Muda Katika Hospitali Ya Aghakan. Godliver Aliyekuwa Diwani Mteule Wakati Wa Serikali Ya Jubilee Ametajwa Kuwa Kiongozi Shupavu Aliyekuwa Na Bidii Kazini. Omondi Alitetea Huduma Na Haki Za Walemavu Kipindi Hicho Alikuwa Serikalini. Wakithibitisha Kisa Hiki, Kiongozi Wa Wachache Bunge La Kakamega David Ndakwa Ametaja Kifo Cha Diwani Huyo Kama Pigo Kubwa Kwa Uongozi Wa Kaunti Hiyo.
Naye kwa assembly kama mimi last term tulikuwa naye, alikuwa deputy minority wangu, na wakati huu pia alikuwa nominated kwa ODM na amerudi, tumekuwa tukifanya naye kazi. Tunasema pole sana kwa familia, pole sana kwa Kakamega County, pole sana kwa watu wenye wako na ulemavu because amekuwa akiwa represent vizuri sana. Mimi ni kusema mheshimiwa amekuwa mtu mzuri sana, amekuwa kielelezo kwangu. Wakati amekuwa deputy wangu kama minority last assembly, alinielekeza na ufasaha wake wa uongozi, mimi ndio mmoja nimefaidika sana.
Senator alikuwa na ujuzi, hata sisi tunaendelea kumuita senator mpaka saa hizi kwa sababu ashawahi kuwa senate na sasa hiyo jina itabaki mpaka milele. So yeye alikuwa na ujuzi wa miaka mingi sana, vile alikuwa senate kwa ile first house ya devolution na akakuja kwa second house tukakuwa na yeye hapa Kakamega County Assembly, na sasa hii third house bado tulikuwa na yeye kama mheshimiwa.
Na ni mheshimiwa mwenye alikuwa analeta maendeleo katika wadi yake ya Kholera na Matungu sub county kwa jumla. Juu ni mheshimiwa mwenye alikuwa mchapakazi.
Ilikuwa huzuni nilipopata habari ya kwamba mama ametuacha, kwa sababu kwangu naelewa mama kama kiongozi ambaye alikuwa anapigania wananchi, alikuwa anapigania haki za wananchi, na ndio maana ulipata kwamba aliweza kuwa seneta Kenya mzima kusimamia walemavu.
Na tukisonga mbele, maskwota wanaoishi katika